Nyanda nambari 1, golikipa mikono 100. E bwana we, unapomuona sio kama vile ambavyo utatarajia kile ambacho anakifanya uwanjani. Kwa sababu gani? Nitakwambia mara baada ya kumaliza hii interview. Karibu sana, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Mathias Kigonya. Habari yako?
Mzuri, habari yako?
Kiswahili kizuri sasa kinapanda Kiswahili.
Sio kizuri sana lakini nitajaribu pole pole.
Tujaribu. Kama golikipa wewe, umejipangaje kuisaidia Azam FC kutoa makombe katika misimu inayofuata?
Come again?
You are a goalkeeper. How are you prepared to get trophy in Azam?
First of all, kitu ya kwanza ni kujipanga vizuri kuanzia saa hii maybe pre-season. Tumekuwa na pre-season nzuri. Tumejipanga, kila mchezaji ako fresh. Kila mchezaji ako fresh na tumejipanga vizuri. Tunafikiria hii season tunaweza pata ubingwa.
Ni mara chache sana kuona timu za Tanzania zinamiliki magolikipa kutoka nje ya nchi. Mathias, unatokea Uganda, umekuja Tanzania, Azam FC kuna magolikipa wa Tanzania na bado umechukua nafasi. Tofauti yako na magolikipa wa Kitanzania ni ipi?
Hapo kitu naweza kuambia Tanzania pia kuna goalkeeper wazuri. Lakini time zingine mpira ni time. Kupata na chance ya nafasi ya kwanza kuwa goalkeeper namba moja ni it's all about hard work and kama unafanya mazoezi lazima ukuwe extra, you put in extra effort. So na kama mnafanya mazoezi pia unaonyesha lazima unataka kuwa namba moja. So it's all about working hard and playing to God.
Tukizungumzia footwork, umekuwa golikipa mwenye footwork nzuri kabisa. Nimehadithiwa kwamba umewahi kuassist mara 6 huko ulikotoka. Hapa ulipo unaanzisha mashambulizi. Nataka kufahamu tofauti yako na magolikipa wa Kitanzania ambao wanacheza hapa nyumbani ni ipi?
Hapo sasa kitu naweza kuambia mimi
Kwanza hii ya kuassist mara 6 ni kweli?
ni kweli. Hata na mabao zingine
Golikipa, tukae sawa hapa mwanamichezo. Golikipa ambaye alitoka na assist 6 ndani ya ligi kuu nchini?
sio hata sita peke yake, na mabao nilikuwa nafunga hata nilikuwa nafunga tokea set piece na penalty.
Ulikuwa unafunga?
Alafu hapo kitu naweza kuambia mimi ukiniangalia kama nacheza kama mwana nacheza ndani. Maybe hata na ukinikuta maybe nacheza nje, sio golini, huwezi jua mimi ni golini. So kitambo sikuwa goalkeeper.
Ndio.
Nilikuwa nacheza mbele. So ukiniona nachezesha miguu, niko mimi natumia miguu kushinda hata mikono.
Yeah.
Unaona, ukiniangalia mimi natumia miguu kushinda, lakini ile kitu sijakuwa ati nimekuja tu nimeangukia kuanzia kwanza kucheza cheza.
Yeah.
Niyo kitu nimezoea. Nimeanza nayo kitambo na ukiangalia timu zote nimekuwa naenda, hiyo ndio strong point yangu. Strong point yangu ni kucheza na miguu. Yes.
Michuano ya kimataifa hivi sasa mnashiriki. Unaiona wapi timu yako? Mtafika pale ambapo mnahitaji kufika, mtachukua kombe hili la shirikisho?
Yes, ukiangalia saa hii Azam tupo vizuri. Tuko na wachezaji vizuri na wachezaji unajua, na hii game imetusumbua kidogo, nilikuwa game ya kwanza. Lakini mimi nafikiria tutafika mbali. That's our dream and so we need to go far.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako, tunamaliza hii interview. Neno la mwisho kwa watu ambao wanamfuatilia Mathias Kigonya, wanampenda, wanamsupport na pia hata wale ambao wanaona bado haujafika kwenye level ambazo wao wanahitaji.
Kwa washabiki wangu kitu naweza waambia, na mimi pia nawapenda sana. Na bila washabiki wako wezi wanakusaidia kukupush. So sana sana mtu akiongea kizuri, we mwenyewe unajipa, wanakupa na pressure, lazima ukuwe juu. Na mchezaji wa mpira na kuenda on top, to be on top ni kitu rahisi sana. Kuenda tu pale juu ni kitu rahisi, lakini shida sasa ni ku maintain, how you maintain being a top goalkeeper. So kinaweza sema ati sitawaangusha pia na mimi nitaendelea fanya vile wanafikiria.
Utafunga, utaasisti?
Kwa assist lazima hiyo, lazima ni assist.
Nikushukuru sana Mathias, nikushukuru sana. Nilikwambia bwana, balaa lake ukimuona tofauti na vile ambavyo anavifanya uwanjani. Mimi nikutakie tu usiku mwema wewe ambaye unanitazama hivi sasa, pia Mathias Kigonya, usiku mwema. Shukrani sana.
Asante, asante, asante.
Asante sana na kwa heri.